Sale kutokea Mipango Miji. Nadhani wengi wetu tulikuwepo katika kikao kilichopita ambacho tulijadili mambo kadhaa kuhusiana na zoezi letu la upangaji ambalo tunalitarajia kulifanya katika hichi kijiji cha Dimani. Sasa katika nini uwasilishaji uliopita kuliibuka mambo kadhaa ambayo yalihitaji kidogo ufafanuzi na kuwekana sawa kidogo ili tuweze kuendelea na zoezi letu. Katika miongoni mwa vitu ambavyo mara ya mwisho tuliachana navyo ilikuwa kuhusiana na wananchi walitaka kujua mpaka wa eneo lao, kuona ule mpaka wa kijiji ambacho kimo ndani ya eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya makazi. Sasa kwa ufupi tuliweza kupata ramani ya kuonyesha hilo eneo. Sasa kilichopo ni kwamba kuna mpaka wa eneo hili ni sio shehia yote ya Dimani ambayo imetengwa kwa ajili ya makazi. Ipo sehemu kubwa imetengwa kwa ajili ya makazi na ipo sehemu ndogo ambayo imeingia katika yale maeneo ya CPS kule ya uwekezaji. Sasa kiufupi kwa huu mpaka wa juu huku, huu ndo ule mpaka wa zamani. Huu moja kwa moja yani unaendana na ule mpaka wa mwanzo wa awali kwa upande wa huku, kwa upande wa huku kaskazi kutokea Kombeni. Mpaka wa hii shehia ambao yani umeingizwa ndani ya mpango wetu wa ZIPA unaanzia huku juu, yani unaendana na ule mpaka wa mwanzo. Kwa hiyo ule mpaka wa mwanzo unakuja unatokea huku. Hii ni barabara kubwa ambayo ya kushukia kwenda Fumba. Kwa hiyo unakuja zake kama ulivyokuwa ule mpaka awali, yani huku hakuna shida kwa upande wa juu. Halafu kuna kipande hichi huku cha upande wa huku mashariki ambapo nadhani ndio inapakana na bahari. Sasa kwa upande wa huku wa pembeni huu ambao unapakana na bahari kiliweza kutambuliwa kama ni moja ya sehemu za uwekezaji kwa ajili ya miradi tofauti tofauti, hususan mambo ya beach villas na nyumba. Kwa hiyo sasa kipande kutokea baharini na kuja juu kidogo, hili lote linaonekana kama ni eneo la uwekezaji. Halafu mpaka wetu utakuja mpaka kutokea kwenye hii barabara ya kuelekea Fumba, utakuja mpaka kwenye cross kubwa hapa, nadhani sijui ndio kwa Abdiwawa au sijui kwa nani huko mitaa hiyo. Sasa kwenye ile cross kubwa ile itakuja mpaka usawa ule kule. Sasa tutakuja kidogo kabla ya kufikia DT Villa pale, kabla ya kufikia njia ya DT Villa kuna njia nadhani itakuwa inateremsha inakuja huku baharini huku, kabla ya kufikia ile njia ya kuelekea bandari ya Dimani ile. Hilo ni kwa hiyo mpaka wetu utakuwa unaishia kwa kipande hicho hapo, ndio utarudi mpaka kwa usawa wa bahari. Na kwa upande wa huku ule mpaka wa awali ulikuwa unakuja kwa usawa huu hapa chini huu. Sasa kuna kipande hichi huku ambacho kinakuja mpaka kufikia kwenye maeneo ya uwekezaji kule ya CPS. Sasa kwa kipande hichi huku hichi, samahani. Kwa kipande hichi huku kinachoonekana ni eneo ambalo ndani ya mradi limetengwa kama ni eneo la uwekezaji ile ya nyumba za CPS. Sasa nadhani na kuna issue moja ambayo ilitokea wakati tunafanya majadiliano hapa na watu wa Dimani Ndambani, nadhani siku ile walizungumza kuna kitu kwamba kuna malalamiko au nadhani kuna procedure fulani walizifuata kwenda kwa ofisi ya makamu wa pili. Nadhani kulikuwa kuna issue yao inatambulika kabisa kwa watu wa Dimani Ndambani huku. Kwa hiyo nadhani hiyo nayo tulifanya mawasiliano na watu wa ZIPA na walitueleza kwamba kweli kuna zoezi, kuna watu walikuwa wanalalamika. Kwa hiyo kulikuwa kuna taratibu ambazo zinaendelea kwa ajili ya hilo eneo kuwezekana kwa ajili ya kufanyiwa matumizi ya wananchi. Kwa hiyo kwa ufupi, hili ni eneo ambalo nimekuja kulitambulisha na kuleta ramani yake kwa ajili ya kuonyesha mpaka wa kijiji cha Dimani.
Kupitia na vikao vyetu hivi tunaendelea navyo kuhusu mipango miji, kwetu sisi ni faraja moja kubwa sana, sababu wanakijiji wa Dimani wanapenda sana maendeleo na wanapenda sana waishi katika mji uliokuwa mzuri uliopangika. Kwa hivyo tunaomba vikao hivi viwe endelevu na viwe vya kuendelea kuboresha miji yetu ambayo hususan hii inayo katika karibu na sehemu za uwekezaji. Changamoto kubwa zinatokezea katika masuala haya, wengi sana wananchi wetu wanakuwa hawana elimu ya kutosha, lakini kupitia vikao hivi tunaendelea navyo, Naamini wazi wananchi wengi watapata elimu ya kutosha kuhusiana na matumizi ya ardhi na kujua nini maana ya upangaji wa mji. Kwa maana hiyo hapo tutakuwa tumepiga hatua kimaendeleo zaidi.